Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naamini wote ni wazima, tena wazima wa afya. Maana hata kwa kusikiliza sauti hii inaashiria uhai umo ndani yako, na uhai kuwa ndani yako inaashiria Mungu yupo ndani yako, na Mungu kuwa ndani yako inaashiria kwamba bado kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Bado Mungu anakuhitaji. Bado kuna kitu ambacho Mungu anataka akitende kwenye maisha yako. Bado ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako bado halijatimia. Ndiyo maana uko hai. Bado kuna kazi ya Mungu ambayo unatakiwa uifanye. Bado Mungu ana mpango na wewe. Basi siku ya leo tukajifunze somo nyeti sana, somo lenye siri nzito sana, ambalo ukilitambua, ukilisikiza kwa makini, ukilifuatilia, litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi kabla hatujaanza somo hili tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wako, kwa kutukutanisha kwa njia ya mtandao. Jina lako litukuzwe. E Bwana, tufunulie neno lako tupate kulijua. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Basi wapenzi wasikilizaji wa Tumaini Letu TV, siku ya leo tukajifunze somo linasema anakuja kama shujaa. Anakuja kama shujaa. Ni nani huyu ambaye anakuja kama shujaa? Somo letu limejengwa kwenye Isaya 40 fungu la 10, nalo linasema, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na fidia yake i mbele yake. Isaya 40 fungu la 10. Somo linasema tazama anakuja kama shujaa. Nani huyu ambaye anakuja kama shujaa? Hebu tudadafue neno shujaa. Unaposikia neno shujaa, kwa uelewa wa kawaida unaelewa nini? Neno shujaa linawakilisha mtu mwenye nguvu, mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutetea amani, yupo kwa ajili ya kutetea wanyonge. Ni mtu mwenye nguvu ambaye amesimama katika haki. Huenda kuna taifa ambalo lina mashujaa au mashujaa wapo kwa ajili ya kutetea taifa lao, kuwatetea watu wao. Hao ndio wanaitwa mashujaa, watu wenye nguvu. Hivi tuone sifa ya shujaa wa kweli, sifa za shujaa wa kweli. Ili mtu aitwe shujaa wa kweli anatakiwa awe na sifa zipi? Ili mtu aitwe shujaa wa kweli anatakiwa awe na sifa zipi? Tujifunze sifa za shujaa wa kweli. Kitu cha kwanza, shujaa wa kweli ni yule ambaye anapenda amani. Hiyo ni sifa ya kwanza ya shujaa wa kweli, ni yule ambaye anapenda amani. Mfano mzuri Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme ambaye anapenda amani kwa watu wake. Alikuwa anawapenda sana watu wake. Sifa ya pili ya shujaa kweli ni yule ambaye anawapenda watu wake, anapenda haki na kuchukia unyanyasaji. Hizo ndizo sifa za shujaa wa kweli. Tukirejelea nyuma kwa Tanzania yetu hii, hayati Magufuli na mtemu kama shujaa wa kweli, namuweka kwenye kundi la mashujaa wa kweli, maana hotuba zake nyingi zilikuwa ni kutetea haki. Alikuwa anachukia kweli kweli unyanyasaji na udhulumaji na utesaji wa wananchi ambao wana kipato cha chini. Alikuwa amesimamia hapo. Ndio maana mpaka leo tunamtambua kama shujaa wa kweli ambaye amewahi kutokea katika taifa la Tanzania. Kina Nyerere ni mashujaa ambao wanatazamiwa na taifa la Tanzania, ambao tunazidi kuwasoma, tunazidi kuwakumbuka kwenye kalenda za matukio kama mashujaa wa kweli. Maana Nyerere alipenda amani. Kwa hiyo tunamtemu kama shujaa. Kwa hiyo sifa za shujaa ni yule ambaye anapenda amani, anapenda haki. Kwa hiyo shujaa anapokuja na amani imekuja. Shujaa anapokuja na haki imekuja. Kwa hiyo shujaa haji hivi hivi. Mfano wa mashujaa katika Biblia, kina Joshua. Joshua shujaa wa Biblia, Joshua. Historia ya Yoshua ni kubwa sana. Yoshua amefanya mambo makubwa sana. Na ukifuatilia sifa za Yoshua, anapenda amani, ni mcha Mungu, shujaa. Kuna kina Daudi. Daudi ni moja kati ya watu maarufu sana. Ni moja kati ya viongozi maarufu sana kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu huu. Na Daudi sifa yake kubwa alikuwa anawapenda sana watu wake. Daudi sifa yake kubwa alikuwa ni mwenye upendo dhidi ya wananchi wake. Tukirejelea nyuma kipindi Daudi alipokuwa ni mchunga kondoo, dubu walipokuwa wakija ili kuvamia kondoo wake, Daudi alikuwa yuko razi ajitoe akapambane na wale dubu ili kondoo wake wawe salama. Na hii ndiyo sifa ya shujaa. Daudi kama shujaa wa kweli. Kuna kina Gideoni, kina Jefta, kina Samsoni, wote hawa walikuwa ni mashujaa katika Israeli ambao walileta amani katika Israeli. Kwa hiyo sifa za shujaa wa kweli ndio hivyo. Somo letu linasema anakuja kama shujaa. Anakuja kama shujaa. Yesu Kristo anakuja kama shujaa wa kweli ambaye ujira wake u mkononi mwake, zawadi i mkononi mwake, malipo yapo katika mkono wake, akimlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Yesu anakuja kama shujaa. Kwa hiyo Yesu anapokuja, amani itatawala, unyanyasaji hautakuwepo tena, machozi hayatakuwapo tena, vilio havitakuwapo tena, maana anakuja kama shujaa. Shujaa anayependa haki, upendo utatawala. Yesu anapenda watu wake. Ndio maana Isaya 40 na lile fungu la 11 nasema, atarisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Upendo wa Yesu kwa watu wake. Yesu anaona watawala wa dunia jinsi wanavyowatesa watu wake, watawala wa dunia jinsi walivyojawa na dhuluma, unyanyasaji. Jambo hili linaumiza moyo wa Yesu, na ndiyo litakalofanya Yesu aje kutuchukua. Yesu hawezi akavumilia kuona watu wake wanateseka muda wote. Ndio maana ukirejelea nyuma katika kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam na Hawa kuanguka dhambini, Mungu alisema watu hawa Wamekwisha kuanguka dhambini. Tusije tukawaacha humu wakala tunda la uzima wakaishi milele katika taabu hiyo hiyo ya dhambi milele. Kwa hiyo kumbe hata kifo ni neema. Maana kama Adam na Hawa wangekula tunda la uzima, leo hii tungeishi maisha ya taabu milele zote, taabu tupu. Mungu hapendi kuona watu wake wanateseka. Mungu hapendi. Yesu hapendi kuona watu wake wananyanyaswa, kuona watu wake wanaishi kwa hofu, wanaishi kwa woga. Ndiyo maana neno la Mungu la usiogope limerudiwa sana kwenye Biblia mara nyingi sana, maana tumekuwa na woga sana. Yesu anasema msifadhaike wala msiwe na woga. Yesu anakuja kama shujaa, anakomesha unyanyasaji wote, ufisadi, dhambi itakoma, vilio vitakoma, watu watafutwa machozi. Yesu atatufuta machozi. Hebu tutazamie mfano mzuri hapa ambao utakwenda kutufunua fahamu zetu kwa namna moja ama nyingine. Kulikuwa kuna kijiji kimoja. Hicho kijiji kilikuwa kina amani sana, na ile amani ilikuwepo kwa sababu katika kile kijiji kulikuwa kuna shujaa, shujaa ambaye alikuwa amesimama kama mtetezi wao. Shujaa huyu alifanya kazi kubwa sana ya kuwafukuza maadui, kazi kubwa sana ya kudumisha amani, kuwafundisha wanakijiji katika njia njema. Kwa hiyo kijiji kikatawaliwa na amani kwa sababu ya shujaa huyu ambaye alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa na akili nyingi na maarifa makubwa, ambapo hakuna adui yoyote aliyesogelea katika kile kijiji na huyu shujaa asimuone na kumshughulikia na kumfukuza. Kwa hiyo shujaa huyu alifanya kazi kubwa sana kwenye kile kijiji, lakini ilifikia wakati sasa hawa wanakijiji wakaanza kugeuka, wakaanza kumnyoshea kidole, wakaanza kumshutumu kwa maneno ya uongo, wakimwambia wewe ni dikteta, unatuongoza vibaya, unataka ututawale tu. Wakaanza kumshutumu, wakamshutumu, mwisho wake wakamwambia toka kwenye kijiji chetu, hatukutaki. Wanakijiji wakafikia steji ya kufanya maamuzi ya kumfukuza shujaa yule, maana waliona akiwapo yeye hawapati uhuru wa kufanya mambo yao ya anasa. Wanakijiji wenye anasa, wapenda dhambi, wakaungana kumfukuza shujaa yule. Lakini wapo ambao walisema hapana, mnakosea, pasipo mtu huyu amani hii isingalikuwepo. Maana amani ipo kwa sababu huyu yupo, upendo upo kwa sababu huyu yupo, na anatufundisha katika njia njema. Huyu mtu ana haki. Lakini wale wanaopenda starehe, wanaopenda madaraka, wakaungana wakamfukuza shujaa yule. Lakini shujaa yule aliwahurumia sana wale watu ambao walikuwa wanamkubali bado, wale watu ambao walikuwa ni wanyonge, ambao walikuwa wanamhitaji. Shujaa aliwahurumia. Ndipo akatoa kauli akasema, ninaenda lakini sitawaacha, ninaenda lakini sitawaacha. Mtakapo niita kwa sauti kuu nitaitika. Siku mtakapo nitafuta na kuniita kwa sauti kuu nitaitika. Shujaa yule akaacha yale maneno pale, akaamua aende, lakini hakwenda mbali sana, alikuwa karibu, maana alijua nimeondoka, lazima maadui watavamia kile kijiji. Shujaa aliwahurumia sana, maana aliwapenda sana, aliwapenda sana.
Basi baada ya shujaa kuondoka, wanakijiji wakabaki peke yake, wapenda madaraka wakagawana madaraka kwa jinsi wanavyotaka, wakafanya mambo yao ya starehe, mambo ya anasa. Lakini siku moja maadui wakatili wakakivamia kile kijiji, wakakivamia kile kijiji, wakafanya mauaji, wakaua wanavijiji wote, wakaua wanavijiji wengi sana, wengi sana. Lakini kuna watu waliosalia. Wale waliosalia walilikumbuka, wakaanza kumkumbuka yule shujaa, wakakumbuka wakati walivyokuwa na yule shujaa, jinsi kulivyokuwa na amani, jinsi kulivyokuwa na upendo. Wanakumbuka, wanakumbuka, ndipo wakayakumbuka maneno ya yule shujaa alivyosema ya kwamba mtakaponitafuta na kuniita kwa sauti kuu, nitaitika nami nitakuja kuwaokoa. Maana walimfukuza, na shujaa alikuwa ni mpenda haki. Kwa hiyo alitaka kwa hiari yao wenyewe. Ingali yote yale aliyaona, moyo wa shujaa ulijawa majonzi. Ulijawa majonzi kwa sababu hakuwa mbali nao, alikuwa karibu nao. Ndipo watu wale wakaamua kupaza sauti zao kwa mioyo ya dhati, huku wakitubu makosa yao, wakamwita shujaa kwa sauti kuu. Shujaa alikuja upesi. Shujaa alikuja upesi na kuwaokoa. Shujaa alikuja upesi, akapambana na wale maadui, akawateketeza wote, akakiokoa tena kijiji, akakirudisha katika mikono yake. Amani ikatawala tena, maana shujaa amekuja. Wale maadui wakafukuzwa mbali, wala wasiwepo tena. Shujaa amekuja. Alisikia kilio cha watu wake ambao walikuwa wanamhitaji, walikuwa wanamhitaji. Wapenda madaraka wao hawakumhitaji, maana walipenda madaraka. Wanyonge, maskini, wanyenyekevu wa mioyo walimhitaji, maana walijua umuhimu wa shujaa kuwa katika kijiji chao. Shujaa alirejea kwa sababu anawapenda, akaishi nao, amani ikapatikana. Wapenda madaraka wote walikuwa wameshauawa katika ile vita, kwa waliobaki wote walikuwa wanamkubali yule shujaa, wakaishi kwa amani milele zote. Shujaa yupo katikati yao. Ndugu yangu, kuna mambo unafanya kwenye maisha, kuna mambo yanafanyika kwenye jamii, kumbe tunamfukuza Mungu, tunafukuza uwepo wa Mungu katika mambo yetu. Kuna mambo yanafanyika, kumbe tunafukuza uwepo wa Mungu, na Mungu ndiye shujaa wetu. Anapokaa katikati yetu, amani hutawala. Anapokaa katikati yetu, huwafukuza maadui, upendo hutawala, furaha huonekana, amani ya moyo hutawala. Ndio maana Musa anawaambia, na kituo chenu kiwe kitakatifu, ili Bwana anapokuja apate kukaa katikati yao, asije akakuta ni kichafu akageuka akakuacha. Mungu anatupenda na Mungu hawezi kutuacha, lakini sisi ndio ambao tunamwacha Mungu kwa kupenda starehe, kwa kupenda hanasa za dunia, kwa kupenda mambo ya dunia. Wengi wamelikataa jina la Bwana. Wameona kama jina la Bwana linawaharibia mambo yao, jina la Bwana linawaharibia ratiba zao. Wengi wamemkataa Bwana, lakini bado kuna wacha Mungu ambao wanampenda Mungu kwa mioyo yao.
Hawa wanamhitaji Mungu kila siku, na ndio hao wakeshao na kuomba mchana kutwa wakiliita jina la Bwana. Na Yesu atarudi kwa ajili ya hawa ambao wanamhitaji, sio kwa wale ambao hawamhitaji. Yesu anakuita siku ya leo. Yesu anakuja kama shujaa kukomesha uovu wote, kufuta machozi, kurejesha kilichopotea. Amani itatawala tena. Siku moja tutaishi kwa raha. Siku moja tutaishi na Mwokozi. Siku ya leo Yesu anakuja kama shujaa. Mambo ya dunia, kupenda uongozi, kupenda madaraka visikufanye ukakaa mbali na Mungu. Viongozi wakubwa, watawala wa dunia hawapendi kusikia habari za ujio wa Yesu, maana mawazo yao na mioyo yao ipo katika uongozi. Maana wao huzani ya kwamba Yesu akija atawanyang'anya kiti cha uongozi wao, watakoswa uongozi, watakoswa kuwatawala wanadamu. Na ndiyo maana chuki yao ipo zidi ya Muumba. Ndugu yangu, kuna mambo tunafanya kwenye maisha yanafukuza uwepo wa Mungu. Ni lugha ambayo nasema Bwana sikuhitaji. Rudini kwa Bwana sasa, maana Bwana atawarudia nyinyi. Amesema nirudieni nami nitawarudia. Mungu yupo tayari masaa 24. Mungu anahitaji kusikia sauti yako ikimwita. Mungu anahitaji kusikia sauti yako ikimwita. Wakati wa mwisho umekaribia. Yesu anakuja kama shujaa kukomesha uovu, kukomesha unyanyasaji, kukomesha uovu, kukomesha unyanyasaji. Ufunuo 22 fungu la 12 nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kwa kazi yake ilivyo. Bwana anakuja upesi, haji hivi hivi, anakuja na ujira, anakuja na zawadi, kumlipa kila mmoja kwa kadiri ya kazi yake. Ndugu yangu, usikose kuvikwa taji na Bwana. Usikose kuvikwa taji na Bwana. Usikose. Omba, muhitaji Bwana katika maisha yako. Mwite kwa maombi. Bwana alisema utakaponitafuta kwa moyo wako wote utamuona. Mtafute Bwana, mwite, anakupenda, atakuja, atajihuzulisha kwako. Basi somo la leo linaishia hapo. Anakuja kama shujaa. Jitoe leo kwa Yesu, jitoe kwa Yesu. Basi Mungu abariki wote mliosikiliza somo hili kwa jina la Yesu Kristo, amina.